JESHI LA POLISI NCHINI linawashikilia watu watatu akiwemo mama mzazi wa mtoto kwa tuhuma za kuhusika kupanga njama za kumteka mtoto wake wa kike mwenye umri wa miaka 5 ambaye ni mwanafunzi wa shule ya awali iliyopo jijini Mbeya ili wapate pesa kutoka kwa baba mzazi wa mtoto huyo. Wanaoshikiliwa ni pamoja na mama mzazi wa mtoto huyo Agnes Jacob Mwarubuni, Winfred Martin Komba na Hamida Gaudens Juu, ambapo polisi wamesema baada ya kuripotiwa kwa taarifa za mtoto kupotea, watu wasiojulikana walipiga simu kwa baba mzazi wa mtoto huyo Lyson Mkongwi na kumtaarifu kuwa hawatompa mtoto wake hadi pale atakapotuma shilingi milioni 20. Msemaji wa polisi nchini David Misime amesema taarifa za kupotea mtoto huyo ziliripotiwa Mei 15 ambapo polisi walianza ufuatiliaji kwa kina ili kufanikisha upatikanaji wa mtoto huyo. Usiku wa jana saa 4 kamili alikamatwa Winfred Martin Komba miaka 36 mkazi wa Vingunguti jijini Dar es Salaam, ambaye ndiye aliyekuwa akipiga simu kwa baba mzazi wa mtoto akimtishia asipotuma milioni 20 hatampa mtoto wake. Baada ya kukamatwa, mtuhumiwa huyo alieleza ukweli kuwa walikula njama na mama mzazi wa mtoto huyo aliyemtaja Agnes Jacob Mwarubuni mkazi wa Iseyeye jijini Mbeya ili kuweza kujipatia fedha kutoka kwa baba mzazi huyo, na kusema mama huyo alimfahamu wakati wakiishi pamoja katika nyumba za kupanga eneo la Forest, eneo la zamani Mbeya, na kwamba baada ya kupanga njama hizo alifanikiwa kumchukua mtoto huyo Mei 15 na kwenda kumficha kwa rafiki yake aliyemtaja kwa jina la Hamida Gaudens ambako mtoto huyo alikutwa. JESHI LA POLISI limechukua muda mrefu kumpata mtoto huyo kutokana na kila ambacho polisi walikuwa wakikipanga. Walikuwa wakishirikiana na mama mzazi wa mtoto wakizani ana uchungu na mtoto wake, kumbe yeye ndiye alikuwa akipeleka taarifa kwa mtuhumiwa mwenzake, hivyo kumfanya aendelee kukimbia kimbia na kujificha. Hii ni Ajira Zetu TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.